Bila shaka umeamshwa salama mpendwa msikilizaji. Hii ni Injili Milele, tunakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kesha la asubuhi. Hii ni Februari 3, 2024 na somo letu katika siku ya leo lina kichwa cha somo kinachosema kuumbwa katika mfano wa Mungu. Aya ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 26 na Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa kutuamsha asubuhi tukiwa salama na tukiwa wenye nguvu. Tunakuomba utubariki tunapokuwa katika tafakari ya neno lako, na tumeomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Maisha ya Kristo yanapaswa yadhihirishwe katika ubinadamu. Mwanadamu alikuwa ni tendo kilele la uumbaji wa Mungu. Alikuwa ameumbwa katika mfano wa Mungu na kukusudiwa kuwa mwenzi wa Mungu, lakini shetani amefanya kazi kubwa ya kuharibu mfano wa Mungu katika mwanadamu na kutia ndani yake mfano wake mwenyewe. Mwanadamu anapendwa sana na Mungu kwa sababu aliumbwa katika mfano wake mwenyewe. Ukweli huu yapasa utuguse kwa umuhimu wa kufundisha kwa kanuni na kielelezo ubaya wa dhambi ya kuchafua kwa kuendekeza tamaa ya chakula au kwa desturi nyingine yoyote mwili uliokusudiwa kumwakilisha Mungu duniani. Ili tupate kuelewa thamani ambayo Mungu ameiweka kwa mwanadamu, ilitupasa tuelewe mpango wa ukombozi, kafara ya ghali sana ambayo Mwokozi wetu aliifanya kwa ajili ya kuokoa jamii ya wanadamu kutoka katika uangamivu wa milele. Yesu alikufa ili arejeshe lulu moja yenye thamani ya juu sana. Maisha ya watoto wa Mungu ni maisha ya kujikana nafsi na kujitoa kafara, maisha ya unyenyekevu. Wale wasio washirika wa mateso yake hawawezi kuwa na tumaini la kushiriki utukufu wake. Yatupasa tuhukumiwe kulingana na namna ambavyo tunatumia ujuzi wa ile kweli ambayo imewasilishwa kwetu. Bwana alimtoa mwana wake pekee kutukomboa sisi kutoka dhambini. Sisi tu ustadi wake, sisi tu wawakilishi wake duniani. Naye anatutarajia kwamba tutadhihirisha thamani ya kweli ya mwanadamu kwa usafi wetu wa maisha na jitihada za dhati zinazowekwa kwa ajili ya kurejesha lulu ya thamani kuu. Tabia yetu yapasa itengenezwe kulingana na mfano wa Mungu na kutengenezwa kwa ile imani itendayo kazi kwa upendo na kusafisha nafsi. Neema ya Mungu itatengeneza uzuri, itabadilisha na kutakasa tabia. Mtumishi wa Mungu atendaye kazi kwa akili atafanikiwa. Mwokozi wetu alisema, kazi nifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi natenda kwa Baba. Hizi kazi kubwa ni zipi? Midomo yetu ikiguswa na kaa lililo hai kutoka kwenye madhabahu, tutadhihirishia ulimwengu upendo wa kushangaza uliodhihirishwa na Baba katika kumtoa Yesu, mwana wake pekee, kwa ulimwengu, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Siri ya Mungu kuwa wanadamu katika Kristo, habari ya mateso yake, kusulubishwa kwake, ufufuo wake na kupaa kwake, inafungua kwa wanadamu wote upendo wa kushangaza wa Mungu. Hili linaipa ile kweli nguvu. Sifa za Mungu zilijulikana kupitia katika maisha ya matendo ya Kristo. Yeye alikuwa mwakilishi wa tabia ya Mungu. Maelezo haya yanatoka katika The Review and Herald ya Juni 18 mwaka 1895. Uumbaji wa Mungu ndio hazina ya utajiri ulioandaliwa kwa ajili yake, kutumia mara moja kwa ajili ya furaha yake. Hiyo ni SDA Bible Commentary according to Ellen G. White Comments, gombo la kwanza, kurasa ule wa 1081. Asante kwa kuwa pamoja nasi na Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kutupatia nafasi ya kutafakari neno lako. Tunaomba katika siku ya leo uyachukue maisha yetu na kuyafinyanga vile upendavyo. Tuongoze, tulinde, tubariki, tujaze imani. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.